Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Tabora Manispaa mpaka kufikia tarehe 16, yaani jana jioni, wanaume ambao walikuwa wanatakiwa wao wamejiandikisha ni 78,628 na wanawake ambao walitakiwa wao wamejiandikisha ni 81,653. Jumla katika manispaa ya Tabora tulitegemea kwamba tutakuwa na watu 160,281 ambao watakuwa wamejiandikisha. Tukienda kwenye uhalisia, wanaume ambao wamejiandikisha katika manispaa yetu ya Tabora ni 46,426 na wanawake ambao wamejiandikisha ni 45,016. Kwa maneno mengine, mpaka sasa hivi tunapozungumza hapa wamejiandikisha watu wapatao 91,442. Hii ni sawasawa na asilimia 57. Na hii niseme kabisa, mkuu, unajua utafurahi, nyinyi ndio mnakuwa mwisho katika mkoa wa Tabora. Naisema kavu kavu kwa sababu hii inatushushia sisi na pasenti yetu katika mkoa. Mmekuwa wanane. Mtambue haki yenu ya kikatiba ambayo inazungumzwa hapa. Hao viongozi watakaochaguliwa hapa, mnisikize vizuri, hao viongozi watakaochaguliwa hapa ndio ambao watakwenda kusimama na kutetea haki zetu. Pakiingia hapa mwenyekiti hapa wa mtaa ambaye ni kibaka mzoefu, atafanya kazi ya kuuza viwanja vyote hapa na kuhakikisha kwamba viwanja vya msikiti vimeondoka na vya kanisa vimeondoka na maeneo ya kubembea watoto yameondoka, na kilio chake kitakuwa ni cha kusaga meno kama wale wapumbavu wanawali ambao waliacha mai pale taa zinawaka. Mkimleta mlevi hapa akaingia hapa anakunywa kangara, mkizama mnazama na kangara, mkiibuka mnaibuka na kangara. Kama anapiga wanzuki, agenda itakuwa ni wanzuki. Mkizama mnazaka na wanzuki, mnazama na wanzuki, mnaibuka na wanzuki. Hiyo ndio adhabu itakayotokea hapa. Miaka 5 itakuwa ni ya kuweka mkono kichwani. Na baba askofu yuko hapa na shehe mko hapa. Mungu apitishe mbali tusije tukafikia katika hatua ya namna hiyo. Na nasema maneno haya kwa sababu muda uliobaki sasa hivi ni muda mfupi sana sana sana. Baada ya hapo tutakuwa tumeshafanya makosa katika mkoa wa Tabora, na sisi tunasema Mungu apitishe mbali hilo lisije likatokea hapa. Naomba na naomba sana wananchi mnisaidie katika jambo hili. Waandishi wa habari tusaidie kuambia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.